Ni issue ambayo imekuwa na mjadala tofauti kidogo, kila mtu amekuwa na hisia zake kwa sababu ni nadra.
Sure.
Mimi sikumbuki mara ya lini ya mwisho kuona chama kimeandaa event afu kimemwalika rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenda kuwa mgeni rasmi kwenye hiyo event.
Rais.
Na mara nyingi imetokea sababu mbili. Unajua rais kimsingi ndo anakuwa mwenyekiti wa chama pia ambacho ni tawala madarakani. Kwa hiyo leo tunamzungumza Samia ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini upande wa pili pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Watu wamekuwa wakijiuliza ni kwa vipi anaalikwa kwenye shughuli ya baraza la wanawake wa Chadema. Lakini nafikiri ni mwendelezo wa kile kile ambacho Rais Samia amekuwa akikionyesha kwamba anajaribu kuijenga nchi kwa namna fulani ambayo kila mmoja atajiona ni muhimu katika nchi yetu ya Tanzania.
Yeah, sure.
Kutuleta pamoja, kile ambacho amekuwa akizungumza juu ya maridhiano, basi nafikiri ndicho ambacho kinaonekana kwa matendo zaidi. Kwa sababu kwanza ulikuwa ni wito na bahati nzuri ameuridhia. Kwa hiyo inawezekana uzuri wameanza kuona Chadema kwamba kwenye event yetu tumwalike Samia. Ni rais wetu wa kwanza mwanamama kuwa naye, ni siku ya wanawake kesho kutwa, na namna ambavyo inawezekana tayari ameanza kuonesha nia ya kujaribu kutujenga na kutuleta pamoja na kutuona vyama vingine vya siasa kama wamoja, basi walau anaweza kuwa mgeni wetu wa heshima kwenye hiyo siku. Bahati nzuri maombi yametumwa na rais amekubali kwamba ndio nitakuwa mgeni rasmi hiyo kesho kutwa kule mkoani Kilimanjaro.
Amekubali. Ndio.
Sasa wengine wamekuwa wakizungumza vingine tofauti kidogo hivyo na kadhalika, kwamba wakati mwingine inawezekana ikawa ni tija zaidi kwa Rais Samia na chama chake cha siasa, tofauti na vile ambavyo Chadema huenda akanufaika.
Yeah.
Lakini yote kwa yote nafikiri itategemeana sasa na kile ambacho kitazungumzwa hiyo kesho kutwa.
Kesho kutwa.
Of course.
Na kwamba Samia rais wetu anapokwenda atazungumza kitu gani?
Sawa sawa.
Akiyazungumza ya kwake na vile ambavyo chama kimejikita kwenye ilani katika kuwatumikia sisi wananchi, inaweza ikawa labda ndio tukaihesabu kama ni fursa kwa upande wake.
Okay.
Lakini zaidi naiona mimi tija ya kutuunganisha kwamba ni kitu cha kwanza kinatokea, na wakati mwingine inaonyesha kwa vitendo ile dhamira ya rais kwamba ni lazima tuungane sote kwa pamoja, siasa zetu zisitugawanye na tukaonekana kama si wamoja katika taifa letu hili la Tanzania.
To the Bantu.